الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Rajab mwaka wa 1443, katika darsa ya Al-Qasidatu Al-Haiya fi Az-Zuhd wat-Targhib wat-Tarhib للشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. تلفكية قول الناظم رحمة الله تعالى عليه، قال رحمه الله: لقد نظروا قوم بعين بصيرة إليها فلم تغررهم باختيالها، أولئك أهل الله حقا وحزبه، لهم جنة الفردوس إرثا ويا لها. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: هذه حال أهل الحق والهدى. Hii ndiyo hali ya watu wa haki na uongofu. Waman waffaqahum Allah azza wa jalla, na wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa tawfiq na kuwafikisha katika khairi. Washaraha sudurahum wahadahum ila siratihi almustaqim, wale ambao Allah amekunjua vifua vyao kuikubali haki na akawaongoza katika njia iliyonyooka. Fa innahum nadharu ila ad-dunya bi'ainin basiratin, wao wameitizama hii dunia lakini kwa jicho la ujuzi na ilmu. فالنظر إن كان عن بصيرة وتأمل في حقيقة الدنيا وهوانها على الله عز وجل وسرعة انقضائها وزوالها وكونها متاع الغرور، هو النظر النافع للعبد، وهو نظر أهل الهداية والحق. Mtizamo anaotizama Muislamu au mwanadamu hii dunia, ikiwa utakuwa ni mtizamo wa ilmu na ufahamu na kutaamali uhakika wa hii dunia na utwevu wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na namna hii dunia inavyokwisha haraka sana na kuondoka haraka sana, na kuwa ni starehe zinazowadanganya wengi katika watu. Mtizamo kama huu ndiyo mtizamo ulio na manufaa kwa mja, na huu ndiyo mtizamo wa watu wa uongofu katika watu wa haki. Kwa hivyo, laqad nadharu qaumun bi'ainin basiratin, na watu wametizama hii dunia kwa jicho la ilmu na ufahamu. Qawluhu falam yaghrurhum ilayha falam taghrurhum biikhtiyariha, falam taghrurhum, hadha natijatu an-nadhar an-nafi' al-mutaqaddim. Hii ndio natija ya ule mtizamo ulio na manfaa tuliotangulia kuutaja hapo juu.
Annaha lam taghrurhum biikhtiyaliha ay bizinatiha wa zukhrufiha wa mata'iha. Kwa hii dunia haikuwa ghuri kwa mapambo yaliyoko ndani yake na mvuto na starehe, lakini kwa kuwa wao walikuwa na jicho la ufahamu, dunia haikuwa ghuri. قوله أولئك أي الذين وفقهم الله عز وجل لمعرفة حقيقة الدنيا ولم تغررهم ولم يغتروا بزخرفها، wale ambao Allah amewafikisha kuujua uhakika wa hii dunia, wakawa katika wale ambao hawakughurika nayo wala hawakudanganyika na mapambo yaliyoko katika huu ulimwengu na kuvutia kwake. Ulaika ahlullahi haqqan wa hizbuhu, hawa ndio watu wa Allah kwa uhakika, ndio kundi la Allah subhanahu wa ta'ala. Walmuradu bihim khassatuhu wa awliyauhu, ndio watu wake Allah khassa, ndio vipenzi vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina ikhtassahum birahmatihi wa 'azimi fadlihi, ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewahusu kwa rehema zake, akawafunika kwa rehema zake na fadhila zake kubwa pia akawahusisha nazo hawa subhanahu wa ta'ala. وبين لنا ربنا عز وجل أن أولياءه لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametubainishia hilo kuwa vipenzi vyake hawatakuwa na hofu na yale yanayokuwa mbele yao baada ya wao kuondoka duniani, wala hawatakuwa na huzuni na vile walivyoviacha nyuma katika watoto wao na jamaa zao. وثبت في الحديث عن نبينا الكريم صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن لله تعالى أهلين من الناس. Allah subhanahu wa ta'ala ana watu wake, katika watu ana watu wake hasa, au ni wake special, waja wake special. Nani hao? Ahlul Quran. Na hii ni bishara kwa wale wanaojishughulisha na Quran, kuisoma, wakajifunza kuisoma na wakaihifadhi wengine na wakaitendea kazi. Ikiwa hakuna amal, basi wewe si katika ahlul Quran, lazima kuwe na amali. Kwa hawa ni watu wake Allah subhanahu wa ta'ala khasa, ahlul Quran hum ahlullahi wa khassatuhu, hawa ni watu wake Allah subhanahu wa ta'ala special, bimaana wana cheo kikubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ahlullahi wa khassatuhu. Ajabu usikie hadithi kama hii kisha usipiganie katika kuwa watu kama hawa. Si lazima wewe ni hafidhul Qur'an wewe katika ahlul Qur'an, la, si lazima. Lakini waisoma Qur'an kwa wingi, hata kama ni kwa kuangalia, na waizingatie ile Qur'an unapoisoma na waifuata Qur'an, wewe ni katika ahlul Qur'an. Ahlul Qur'an alladhina kanu ya'maluna bihi, kama ilivyokuja katika hadithi, wale walikuwa wakiitendea kazi. Qawluhu lahum jannatul firdaus, ay a'addaha Allah azza wa jalla nuzulan lahum wa mathubatan wa karama. Allah amewaandalia ndio karamu yao aliyowaandalia Allah subhanahu wa ta'ala, malipo yao, utukufu aliyowekea kuwapa waja wake. Nuzul ni kile anachoandaliwa mgeni anaposhukia sehemu. Sasa hawa ahlul Qur'an ambao wameitendea kazi, kama kwa mfano katika hii hadithi iliyokuja hapa, hii ndio jaza yao. Na hawa watakaokuwa na zuhud na hii dunia, wakaipa mgongo hii dunia baada ya kuwa wameifahamu hakika wake, hawa malipo yao lahum jannatul firdaus, wana jannatul firdaus ya wasubiri, ndio malipo Allah aliyowaandalia. Qawluhu irthan wa yalaha, ay wayalaha min irthin wa ni'matin wa atiyatin, ni bora iliyoje pepo ya Firdaus kuwa ndio watakaoirithi, bimaana watakaa humo milele. Na ni neema na ni kipaji Allah amewapa zawadi yao, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa tilka aljannatu allati urithumuha bima kuntum ta'malun. Yani janna hii wamerithishwa wao na kufanywa ndio wakaazi wa hiyo pepo kwa sababu ya yale matendo mema waliokuwa wakiyafanya. Fahaulai humul warithuna lihadhihi an-ni'mati al-jalilati wal-makrumati al-'azimati jannati al-firdaus. Hawa ndio watakaorithi hii neema kubwa na karama tukufu mno ambao ni pepo ya Firdaus, a'la al-jinan. Firdaus ndio sehemu ya juu kabisa ya pepo. Saqfuhu arshur rahman, sakafu yake ni arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Arshi ya Allah iko juu yake. Jannatul Firdaus ndio janna ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha sa'altum Allah aljanna fas'aluhu alfirdaus. Ukiomba pepo usiombe pepo tu, omba pepo ya juu kabisa Firdaus. Sasa nikiomba kweli nitaingia mimi hapo, wama dhalika ala Allah biaziz, wala si kubwa hilo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakuweka maadamu umemuomba hakunyimi, atakupa. Hii ataka dua na ataka amali. Dua na ujibidishe katika amali ili ufikishwe katika daraja kama hizi. قال الشيخ حفظه الله: وقد ذكر الحافظ النووي رحمه الله في مقدمة كتابه النافع رياض الصالحين. Ametaja الحافظ النووي رحمه الله katika utangulizi wa kitabu chake kilicho na manufaa mengi na faida nyingi sana, Riyadhus Salihin. Dhakara abiyatan, hapa ametaja beti za mashairi nzuri sana, zina faida sana kwa mtu mwenye kuzizingatia. وهي تنسب للإمام الشافعي رحمه الله, na beti hizi zanasibishwa na al-Imam الشافعي رحمه الله. تحوي المعنى الذي أشار إليه الناظم. Abiyati hizi pia zimebeba maana ambayo ameishiria mshairi wetu Hafidh ibn Ahmad al-Hakami rahimahullah. قال الناظم: إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة. حقيقة الله ana waja wake wenye akili sana. Futana, طلقوا الدنيا, wameitaliki hii dunia, wakhafu alfitana, na wakaogopa fitna, yani fitna za kidunia, kwa wakaitaliki hii dunia na kuiacha. Na tulitaja maana ya az-zuhud kuwa haimaanishi mtu asifanye kazi, asichume katika dunia, la la, ni kuwa asishughulishwe na dunia kutokamana na kuitafuta Akhira yake. Yuko kazini, ikifika wakati wa swala enda kuswali, akimaliza arudi kazini. Fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Allah tuelekeza katika kusambaratika katika hii ardhi, kwenda kila pembe katika hii ardhi na kutafuta fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo hajakatazwa. Mtu afanye biashara yake, afanye kazi yake, lakini akumbuke la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Basi tu isije mali yako na watoto wako na jamaa zako wakakushughulisha wewe kutokana na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hicho umekatazwa. Sababu hii dunia ambayo tuizungumza hivi, tuliwahi kutaja huko nyuma kuwa ndio sehemu watu wanaofanya nini? Amali, ambao kesho wataingia peponi. Kwa kumaanisha kuwa dunia haikusimangwa moja kwa moja kwa dhati yake, ni wewe unavyoamiliana nayo. Kwa hawa waja wa Allah wenye akili walijua namna ya kuamiliana na hii dunia, wakaitaliki, bimaana haikuwaghuri kutokamana na akhira yao. Nadharu fiha falamma alimu, wameitizama kwa makini sana hii dunia, walipojua annaha laysat lihayyin watana, kuwa hii dunia si sehemu ya kukaa milele yule aliyekuwa hai, bali lazima atafikiwa na mauti. Hili wakalielewa. Kutizama hii dunia wakaona hapa mtu akifanya mchezo hapa atajuta. Ja'aluha lujjatan, wakaifanya hii dunia ni kama mfano wa bahari, lujja, kama mfano wa maji bahari. Watakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, kisha wakachukulia amali njema ndiyo chombo cha kuvuka bahari hii. Kwa wakajiandaa na amali njema ili waivuke hii dunia waelekee akhira wakiwa wamejiandaa kisawasawa. Hawa ndio waja wenye akili ambao mtu aweza kuwaona kawaona kama hawana akili. Leo mtu akikuona wafanya kheri, wajitolea wewe, wasaidia, wafanya hiki, akuona wewe mjinga. Mwerevu yule ambaye wazuia, mwerevu yule ambaye adhulumu watu, atapeli watu, yule mwerevu. Lakini yule ambaye ameifahamu hii dunia kisawasawa akawa ajiandaa kwa ajili ya akhira, wengi katika watu wamchukulia kuwa huyu hana akili, hasa katika asri tunaoishi. Allahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.